Kwa hivyo yale mambo nataka kusema ni haya. Kanisa la Yesu linaendelea mbele. Our president, unapoketi chini, nimepanga ulisema ni nzuri, support that, kwamba ukawe ukaita watu wa Mungu. And remember Dr. William Samoei Ruto, unabeba vitu mingi safari moja. Number one, wewe ndiye mume wa Rachel. Labda nikae kama nakukumbusha yale baadhi ya mambo ujielewe. A chosen vessel, ni vizuri nikukumbushe ni kwa nini Mungu alisema you are a chosen vessel. Ndio sababu makinike area mingi sana. Ndio sababu ukague ni kina nani wanakuzunguka. Ndio sababu uangalie kabisa na kitu ya ile kubwa sana, ukae ndani ya maombi than ever before. So wewe ndio mume wa Rachel, wewe ndio baba ya kina June, kina Nicholas. Kumbe kuna mtoto anaitwa kama mimi Nicholas na wale watoto wengine. Wewe ni mtoto wa mama Sara na baba yako. Wewe ni Mkalenjini, ni sawa. Kila mtu ako na kabila ile ametoka. Pia mimi ni Mkamba, Raila ni Mjaluo, Uhuru ni Kikuyu. Jua kwamba Biblia inasema roho ya mfalme inashikangwa na Mungu. Moyo wako hauko vile tena. Wakati ulikabidhiwa uongozi wa hili taifa, ulibadilika tena, ukaacha kuwa tu baba ya watoto wako ambao umezaa na Rachel. Sasa wewe ni baba ya the 50 million Kenyans. Mtu yoyote anaitwa Mkenya, awe hapa awe diaspora, kitu kile kiko hapa katika taifa la Kenya, kila kitu, wewe ndio baba yao, wewe ndio kiongozi yao, wewe ndio kuhani yao, wewe ndio nabii yao, wewe ndio pasta yao, vile unaweza kuiweka. Na ukumbuke kuna assignment iko mbele yako. Wakati tulikuwa tunapiga katiba, mambo ya katiba, wakati wa katiba ya 2010 ulisimama pande ya kanisa na ukasema, maana kanisa karibu yote ilisema hiyo katiba, kuna baadhi ya mambo ilikuwa inataka iwe amended, haikuwa amended. Kwa hivyo ujue during your time, na ndio sababu wahubiri ninashindwa mkoa, ninaona mnaenda pole pole sana, hasa wale wahubiri saa zote unakuta mko pale na president akienda pale mko pale, mabishops. I want us now to come together. Nataka mpango fulani uanzishwe na mchukue katiba, tuangalie yale mambo ilikuwa inafanya kanisa tuseme no. Hayo mambo Daktari William Samoei Ruto, it is supposed during your time, hayo mambo kanisa ilikuwa inasema hii mambo itakuwa shida kwa vizazi vijazo kwa niaba ya kanisa na mambo kama ile na mipango ya Mungu. It is time during your time uache hayo mambo imebadilika. Zile sehemu nzuri za katiba siendelee, lakini zile tulikuwa wahubiri, nisikieni, mabishops, apostles, wale watu ambao mko katika hili taifa, whether mko wazee, mko vijana, na kuna stahili kuwa na miti. Na ninashangaa kila mtu ukimwangalia tu ako mbioni kutengeneza, niko na revival meeting, niko na crusade kwa mahali fulani, niko na hiki na hiki inaendelea. Lakini lazima tuwe na one common agenda. Governments are led nini na policies. Ndio nakuta kila siku unasikia watu wanasema mambo kama haya, mambo ya katiba inasema, katiba inasema, sheria inasema. Katiba za wanadamu zinaweza badilishwa. Kwa hivyo Daktari William Samoei Ruto, now you have the opportunity. What was making you say there are things in conjunction with the church which ought to be amended? Now it is the high time. During your time, make sure before you depart office, Hizo vitu, hizo policy, hizo vipengele zimebadilishwa. Create an environment where those who will come, church will have its free way, free course. Create policies which will help the plan of God to come true. That is what I want to say. Yaani utengeneze hizo sheria zitengenezwe, ukute ni kama zinasaidia ule mpango wa Mungu, maana governments are led na policies, sio midomo. Na ndio pale viongozi wa kisiasa mnaposema, ndio huwa anasema I am senior than any political leader in this nation because I know I'm a true man of God. I hear from God, I sit down with God. He tells me so many things. I come and tell them to you, I come and tell them you. Huwa nawaombea, nyinyi hamuniombeangi. Kazi yenu tu ni kufuata just nini matakwa yenu kivyenu. I pray for the whole nation, I pray for our leaders. That is why sometimes unakuta unaombea kiongozi, Mungu anakuambia hii. Unaombea kiongozi huyu, Mungu anakuambia hii. Unaombea kikundi hiki, Mungu anakupatia hii neno. Kwa hivyo mtaendelea kusikia thus says the Lord, thus says the Lord, thus says the Lord. You will continue to hear that. And again, believers, don't be deceived. You must have a spiritual authority or leader or lazima uwe na kiunganisho, lazima uwe na mtu anaye simama kwa niaba yako kama mtu wa Mungu. Kile kiko, wacheni kukataa ukweli. Nataka tubadilike tuwe kama kanisa ya Berea pale tumefika. Na ndio hapa kanisani kuna siku niliambia wale watu hawana Biblia, niliwaambia wasikuja kanisani. Niliwaambia yule, niliwaambia notice, yule hatakuwa na Biblia, neno la Mungu. Maana unakuta ukijaza neno la Mungu, hata neno ikihubiriwa, ukiangalia kama ni hiyo imehubiriwa kama kanisa la Berea, unakuta utafanya makosa mengi na hata utasaidika. Unakuta unasema hapana, huyu mhubiri ameanza kutopotosha. Ninashangaa mimi siku ya leo, hata saa hivi vile tunaongea, maana hii swala kuhusu kanisa ndio naambia serikali, mkiingilia muwe makini sana. Sasa msione kitu hamjawahi ona, msione uasi ambao hamjawahi ona. Maana mimi hakuna, ni kama kwa mfano sikia ati ukisimama nini, usiombee watu, usiwekelee watu mikono, usifanye nini, ni kama usiponye wagonjwa. Unaponyanga wagonjwa kwa jina la nani? La Yesu. Na so many other things. Kwa hivyo serikali mwende polepole. Kwa hivyo ninasema hivi, mambo kuhusu kanisa na kile kinaendelea Shakahola, ukisikiza vizuri, na kuna maombi nilisema nisaidiwe na waombaji na ninaitisha tena leo. Hii pati ya Kenya inaitwa Western Nyanza, huko hiyo Western inatokanga na characters funny funny sana. Sisemi area zile zingine hizo characters hakuna, lakini hiyo roho sana sana ni kama ilizaliwa, ni kama ni mti ulimea huko, tule twingine huko kwingine ni tumatawi. Huko ndio nakuta mtu anasema yeye ni Yesu atongareni, na watu wa media mnaweza kufanya michezo michezo huko. Watumishi wa Mungu wale mko pale, ndio nakubaliana serikali wakati mnasema Daktari William Samoei Ruto utakutana na wahubiri na vitu kama zile. Nilikwambia wewe ni vitu mingi, maana wewe ndio baba wa taifa. You are the president. You will be accountable. Hawa jamaa wanapiga piga kelele, hakuna accountability watatoa yoyote. So kile cha kusema hapana sema, kile cha kusema ndio sema. You have the instruments of power, you have everything. Do in accordance with the law. Fanya kulingana kile unajua unastahili kufanya ili utimize wito wako. Kwa hivyo Wale watu mnaongea mkisema unajua kanisa siku hizi. Ukisikia mtu anaongea hivyo, huyo mtu ni adui wa kanisa na hata hajaokoka, na kama anasemanga anaenda kanisani, aidha anapigania ile ndini anaenda, maana kuna ndini zingine asihubiri wokovu, hawahubiri wokovu, hawakubali kuokoka. Hizo ndini, hao watu unataka kuniambia pastor wataenda wapi? Mtu yoyote, maandiko yanasema hivi, na vitabu zikachukuliwa na kingine kikachukuliwa ambacho ni kitabu cha uzima wa milele. Na kama jina yako haikupatikana imeandikwa pale, na ni watu gani wameandikwa katika kile kitabu cha uzima? Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu alifanya nini? Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. For God so loved the world, John 3:16, that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him will not perish. So if you don't believe in Jesus Christ, you will finally perish. However great, however learned, however rich, however poor, however, whichever color of your skin, if you don't believe in Jesus Christ and you have heard the gospel, Muslims ought to be told the truth that Jesus is the only way to God, to heaven. Hatutaki udanganyifu hapa na pale. So Ruto, you are not a Muslim, you are a Christian, and you should stand out clear on that. But at the end of the day, nimekwambia wewe umebeba vitu mingi safari moja. Nasimamia watu wote. Tuachie, achia wahubiri wa ukweli, wataendelea. Tutaendelea kuwaambia kwamba Waislamu mkifika kwa Muhammad bado safari inaendelea. Endeni pale mbele mtapata Goligotha. Sasa inukeni. Na unajua mimi napenda ndugu zangu Waislamu sana. Kwa nini? Wamekosa tu mtu wa kuambia huu ukweli. Waislamu ni ukweli, sio ukweli. Waambieni ni ukweli. Nyinyi mnaendanga kuabudu Ijumaa. Kwa nini muende Ijumaa? Maana najua mnaelewa Ijumaa ndiyo Yesu alienda msalabani. Awakufie, akawakufia wanadamu wote. Ninajua mnajua hivyo. Na alafu kuna kitu kingine nzuri mnafanyanga. Nataka kuwaonyesha Wakristo vile tunakosa kuelewa, tunakosa kuona ukweli wa neno la Mungu. Vile tunakosa kukosa kutafsiri mambo vizuri. Waislamu washakubali, wanangojea tu huu ukweli, kama vile nimeanza kuwaambia. For example, nawaambia, unakuta wanaenda kuabudu Jumatano. Kwa nini? On Friday. Na wakienda wanapiga magoti ili watimize ile neno linasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Wanafanya hivyo mara tano. Nambari 5 ni namba ya neema. Neema ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo Waislamu wako na kiu ya kumtaka Yesu. Wahubiri ni mwamke, Wakristo ni mwamke wale wa ukweli. Na muite Waislamu na muwakaribishe waokoke, muambie hakuna kuingia, hakuna kumuona Mungu hata kama wanamuita Allah pasipopitia kwa Yesu. That is the doctrine of the apostles. That is the word of God. Jesus is the mediator of all mankind. It is too low cheap kwenda hata kwa debate, kufanya debate na mtu ambaye hajajua kwamba Yesu ni nani, mtu anaye anamdharau Yesu. Kwa hivyo Waislamu ndio naonanga wanapiga magoti wanasema Alafu ndio nimesema Wakristo wahubiri, ambieni Waislamu kila mahali wakifika pale Meka. Na kuna kitu ilitokea juzi ilikuwa nzuri pale pale kwa kaburi ya Muhammad, unakuta kulienda ukatokea mende wengi sana wakati walikuwa wanafanya hii maombi yao. Unajua mende mara mingi anakaanga kwa choo, anakaanga mahali pambaya na vitu kama zile. Sitaongea mambo mingi, hakuna mtu atakayekubali akae na mende. Kwa hivyo time has come cockroaches to be sprayed kwa neno la ukweli la Mungu. Waislamu waambiwe, Wahindu waambiwe, Wahindi hata tusiongee. All Asians who worship cows and other gods, those are idols. No idolater will see God. That should be very clear.